Polisi waliwafumania wawili hao baada ya kupokea habari kuwa dawa hizo zilikuwa zimepakiwa kama vitamini na hupitia kwenye uwanja huo mara kwa mara. Polisi wakisema kuwa wamemnasa kijana mmoja ambaye anakisiwa kuwa muuzaji wa dawa hizo katika mtaa wa Kasarani. Amesema uchunguzi unaendelea ili kujua ikiwa dawa hizo zimefika sehemu nyingine za Eldoret. Naibu wa gavana wa Uasin Gishu pia ameonya maafisa wa uwanja huo wa ndege kutokana na kutofanya kazi yao. Katika kaunti ya Nairobi, kampuni ya Royal Media kwa ushirikiano na benki ya NIC, shirika la Green Belt Movement pamoja na Wizara ya Mazingira wamepanda zaidi ya miti 1000 katika bustani la Michuki. Akizungumza katika shughuli hiyo ya upanzi wa miti, Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko alihimiza sekta zote nchini kuhakikisha azimio la kila kaunti kuwa na zaidi ya asilimia 10 ya miti limetimia.
As Royal Media, we believe in giving back to the society, and we're very cognizant of the community which we operate in, which is why we came on board the Change the Story campaign with our partners, and we are very happy to be a part of this historic initiative.
Kwingineko, zaidi ya wakazi 4,000 kutoka maeneo bunge yote 9 ya kaunti ya Bungoma hii leo wamenufaika na matibabu ya sare yaliyoandaliwa na kituo cha redio cha Sulwe FM kinachopeperusha matangazo yake kwa lugha ya Kibukusu kwa kushirikiana na serikali ya kaunti ya Bungoma na shirika la Amref. Shughuli hiyo ilifanyika katika shule ya Busakala, eneo la Chwele katika eneo bunge la Kabuchai, ambapo wenyeji wanaougua magonjwa mbalimbali kama vile malaria, kifua kikuu, saratani, magonjwa ya macho na meno pamoja na magonjwa mengine walinufaika.
We have a lab that's been facilitated by our own county and AMREF. We have our Beyond Zero van that is here. We even have the blood services, so anybody who's willing to give us blood, we're really happy to have that. We have the maternal clinic, we have the children clinic, we have an eye clinic.
Brian Muguro, Nipashe Weekend.